Niunge mkono hoja ya baadhi ya wachangiaji waliotaka tuongeze tozo kwenye mafuta kwenye jambo hili la maji. Lakini nisikitike sana, wakati nasoma hotuba hii ya waziri, nimeona alichokifanya mwaka huu ni kikopi na kupesti tu kwenye mradi wa maji wa Makonde. Kile kilichoandikwa mwaka jana ndicho alichokiandika leo. Na pesa zenyewe zinazozungumzwa ni pesa za kutoka kwa kwenye basket fund. Mwaka jana tumefeli na jambo hili la mradi wa Makonde. Nakumbuka mradi huu, Mheshimiwa Waziri, unahudumia wilaya takribani 4, majimbo 5, Newala, Tandahimba na Nyamba, Newala vijijini. Ni mradi huu tunaozungumza. Mwaka jana mmeweka bajeti hii ya dola hizo 87 ambazo mlisema mnakopa kutoka India. Lakini mwaka huu mlichokiandika mwaka jana ndicho mlichokiandika mwaka huu. Watu wetu watatuamini vipi? Maana mwaka jana tumeeleza serikali imetenga dola milioni 87 ambazo hazijatekelezwa chochote kile. Mwaka huu tunarudi majimboni mwezi wa 7, tunakwenda kuwapa scenario ya mwaka jana ile ile. Wanataka kutuamini nini? Lakini rais alivyokuja jimboni kwangu Tandahimba, miongoni mwa ahadi alizokuwa ameahidi ni pamoja na kuona kwamba Watanzania wanaondokana kabisa na tatizo la maji. Naibu Waziri, umefika Tandahimba vizuri sana. Umeona unapofika mwezi wa 6 wa 7 ndoo moja ya maji mpaka shilingi 2000. Hii ni hatari sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, umefika Tandahimba. Tandahimba hakuna tatizo ya vyanzo vya maji. Mto wa Ruvuma ni kilomita 15 tu kutoka wilayani. Lakini kuna kata ambazo ni kilomita 8 tu kutoka mto Ruvuma, maji yamejaa. Ukienda kata ya Mihambwe pana chanzo cha maji. Ukienda kata ya Mchichira kuna vyanzo vya maji. Ukienda kata ya Mahuta kuna vyanzo vya maji. Ukienda Kitama pana vyanzo vya maji. Ukija Tandahimba mjini pana vyanzo vya maji. Lakini watu wake hawana maji. Lakini ukiangalia hotuba yako hii vizuri, hii ulioiandika hii, mijini mmetengenezea pesa za kwenda kule, tena pesa za ndani. Mijini ambako matatizo ya maji sio makubwa kama vijijini. Lakini kwenye mradi ule wa maji wa Makonde mmetenga bilioni 1. Tena fedha za nje hizo hizo kwa ajili ya miundombinu. Mradi ule una miaka zaidi ya 30 na kitu sasa. Miundombinu yake imechakaa. Na naibu waziri, unajua pesa zenyewe tunazotegemea ni hizo hizo za nje. Sasa kuna serious kweli ya watu wale wa kusini, watu wale wa mradi wa Makonde kweli kupata maji? Sasa mje mtusaidie hapa. Mnapopeleka maji mijini ambako at least 72% wana maji, vijijini kule, mie jimbo langu lina kata 31 katika majimbo makubwa kabisa, na umbali kutoka kata kwenye kata mpaka zaidi ya kilomita 15 16. Watu wana shida ya maji. Mimi naomba tena, ikiwezekana, tunapomaliza bajeti, Mheshimiwa Waziri uje mwenyewe uone kutoka Mkwiti kwenda Tandahimba watu hawana maji, watatembea umbali gani? Uende kata ya Luagala uangalie kuna shida ya maji. Kata ya Chaume kuna shida ya maji, na Mbahu kuna shida ya maji. Kila unakotembea Tandahimba kuna shida ya maji. Sasa niombe sana, mnapotengeneza bajeti hizi, nadhani watu wa nishati walifikiria mpango mbadala wa nishati vijijini, REA. Na nyie watu wa maji sasa tuwe na jambo la mbadala la maji vijijini, kwa sababu ndio sehemu ambayo kuna waathirika wakubwa wa tatizo la maji. Badala ya kukaa hapa tunazungumza vitu vingine, swala la maji liwe priority kwa taifa hili. Na niwaombe tu, walizungumza wazungumzaji hapa wakizungumza kwenye mafuta, mimi niombe, watu wanakunywa bia kweli kweli, bia inanywewa kweli kweli. Ukiweka 100 100 kwenye bia kule nako, tusitegemee chanzo kimoja cha mafuta kwenye bia kule, tuweke 100 100 kule au 200 kule, ili tusaidie mambo haya. Lakini mimi niendelee kusikitika sana, bajeti ya mwaka jana ambayo imetekelezwa kwa kiwango kidogo sana na bajeti hii ya mwaka huu vina utofauti mkubwa sana. Na mimi napata shida, na sijui wabunge wenzangu wanaposhauri hili jambo kwamba tuongeze bajeti, Kama ya mwaka jana tulishindwa kuitimiza, mwaka huu tukasema tuongeze. Mimi nilidhani bajeti hii iliyokuwepo sasa tuone vyanzo vyake vya pesa vinakamilika na tusitegemee vyanzo vya kutoka nje. Haya tuliyoyaomba kwenye mafuta, kama alivyozungumza mwenyekiti wakati anasema hapa kwenye jambo la maji mwanzo anatoa fafanuzi, mtakapoleta kwenye mambo yenu, mtakapokaa kwenye kikao kile cha bajeti, mtakapokuja hapa na majumuisho, basi tuone kwenye mafuta tumeongeza 100, kwenye bia tumeongeza 200, tuongeze ongeze ili tatizo la maji Tanzania lio limekwisha kabisa. Lakini Mheshimiwa Waziri, jana nilikutumia notice hapo kidogo, kimemo, nikiwa naomba ili tuwasaidie wizara, tulisaidie taifa. Sisi tumeomba mamlaka ya maji Tandahimba kwa vyanzo tulivyokuwa navyo vya maji na mapato yetu ya korosho haya, na ikitokea serikali ikakubali kutupa 5% ya bei ya soko, maanake tunaweza tukaisikia serikali Tandahimba kukawa hakuna tatizo la maji. Sasa niombe tu barua zetu, kwa sababu tumeshapeleka TAMISEMI kama ulivyoniambia kwamba nipeleke TAMISEMI. TAMISEMI tulishapeleka na walitupa majibu kwamba wameshaleta dokezo kwenu, kwa tatizo liko kwenye wizara yako, ukaangalia makabrasha yako vizuri. Kama Tandahimba tutapata mamlaka, tutakapokuja mwaka kesho kutwa hapa tutakuwa tunazungumza lugha nyingine nzuri kidogo kwenye jambo la maji. Lakini niendelee kukuomba Mheshimiwa Waziri, Tandahimba pale nishukuru sana, mlitupa pesa ambazo zingeweza kusaidia kuweka mashine ya pampu pale Tandahimba. Lakini bahati mbaya nyingine kubwa, mmetupa injinia wa maji wa wilaya tuliokuwa naye miaka zaidi ya 9, hakuna maji Tandahimba. Na mambo mengine ya ajabu sana, tumewahi kumpa pesa mpaka za halmashauri pale kuweza kujenga mapampu pale, maji hayatoki. Watu watumishi walimpa transfer ya kumuondoa Tandahimba aende sehemu nyingine kwa sababu ana muda mrefu, lakini mmefanya robbing, mmemrudisha tena pale. Yani manake mnamleta engineer ambaye mnajua hawezi kusimamia mambo ya maji, mnamwacha pale, tuendelee kupata shida watu wa Tandahimba. Sasa mimi nakwambia Mheshimiwa Waziri, kwa engineer yule mliomleta yule, tukimaliza bunge mkaendelea kumwacha pale na sisi hatuna maji, tutamuondoa sisi kwa maandamano makubwa kabisa. Nazungumza kwenye bunge, tutamuondoa kabisa kabisa kabisa. Haitawezekana anapewa pesa. Kuna mradi wa maji amekuja naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo, unazinduliwa mradi wa maji ambao inatoka hewa badala ya maji, na mnasema mradi umekamilika. Mradi unakamilikaje maji hakuna, na mnauzindua mnasema tumekabidhi mradi tayari. Mamilioni ya pesa ya Tanzania mmelipa. Amekuja Mheshimiwa Jafo Mauta pale, amezindua mradi ule wa maji wa Mkupete, umezinduliwa mradi hewa, watu wa Mkupete hawana maji. Hata Mheshimiwa Waziri ukija, mradi ule mmetumia mamilioni ya pesa, maji hayatoki. Bado mnataka injinia yule tukae naye, anazindua miradi ambayo haina maji, na viongozi mnakuja mnasema mradi umezinduliwa, maji hakuna, tunakaa na injinia kama yule. Sisi tunahitaji injinia ambaye atatoa matokeo chanya ya maji. Hata ukatuletea profesa na madigrii 4, 5, 7, mkasema huyu ndio profesa wa maji na maji hatuyapati, sisi Wanatandahimba tusema huyu ni profesa Utwara tu. Tunahitaji mtuletee mtu atakayetupa maji, sio kutuletea vyeti tu, vyeti tu, ndio mavyeti yenyewe ya hewa tunayaona sasa ya balaa lake hili. Kwa tunahitaji mtu mwenye kapasi ya kuleta maji. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kule kwetu uje. Ile sehemu imekuwa ni sehemu ya mwisho kila jambo. Barabara mwaka jana mmeona walivyotufanya, wametenga kilomita 50 mpaka leo tunapozungumza ni story tu. Sasa isiwe watu wa kusini, sisi ni watu wa story tu. Tumeshateseka kwa muda mrefu, kusini tulishasauliwa muda mrefu. Kwa kwenye priority ya mambo haya, mnaposema maji, tengeni maji, pelekeni kusini, na sisi tujione ni Watanzania na tuna haki sawa na Tanzania wengine. Badala mnatupa miradi ambayo tunarudi majimboni tunaisifia serikali. Maana unapoleta kabrasha ili mimi ninapokwenda nawasomea wananchi pale, nasema safari hii bwana, serikali imetenga dola bilioni 87 kwa ajili ya maji, watu wanashangilia. Na bahati mbaya makamu wa rais alikuja Tandahimba mwaka jana akawahakikishia watu wa Tandahimba kwamba tumepata pesa, mtapata maji. Maji hakuna. Haya mnayoyafanya ndo kaburi la Chama cha Mapinduzi 2020. Haya mnayoyafanya haya, sije mkaleta mabomu manini manini, watu hawana maji. Hawezi kuchagua CCM wakati haitekelezi mahitaji yake, hawezi.